Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti. Hii ni simulizi inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 74. Sehemu ya 73 tulipoishia, tumemuona Afande Jakoya akiwa amempigia simu Jessica na kuanza kuchunguza lile jambo ambalo amelisikia kutoka kwa Kalista. Kalista ambaye alimwambia kwamba yeye hajawahi kuzaa, na kweli kutokana na kwamba yeye ni binti wa kwenda, ni mzuri, mweupe, wa maana, hatimaye ni binti mnene mnene mfupi, hatimaye huku nyuma amejazia. Wale watu wa kisasa wanasema ana uowou, na tumatiti tukawa ni tudogo, akajua kwamba hajawahi kuzaa, kumbe ana mtoto. Msimulizi wako na mtunzi ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa tuianze sehemu yetu ya 74 ya simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi. Moja kwa moja baada ya kufuatilia na kugundua hilo, alimweka kama mtu ambaye anawekwa chini ya ulinzi ili aweze kusema ukweli. Hatimaye Kalista kwa uoga aliyokuwa nao, moja kwa moja akaanza kusema kwamba ana mtoto. Ni kweli aliachana na mwanaume, ingawa alisema hivyo kiuoga. Kwa hiyo yule Afande Jakoya akawa amefahamu swala hilo moja kwa moja, ikabidi ajaribu kumhoji kwa nini hapati ujauzito. Baada ya kumhoji swala hilo, na yeye akajibu kwamba hapati ujauzito huenda ni kutokana na tatizo ambalo alilitengeneza, kwa sababu baada ya kutoka kwa mume wake Jackson, manake aliamua kuondoka moja kwa moja kuanza safari ya kwenda Jordan, akaanza Akaacha amechoma sindano ya uzazi wa mpango ili hata kama akitokea mtu akamwambia kwamba anahitaji kuishi naye akiolewa naye asije kujikuta anapata ujauzito ambao hakuutarajia. Akajaribu kumwambia kwamba anaona hasara aliyoitengeneza juu ya kuchoma hiyo sindano. Akanyamaza kimya Kalista. Hapo ndipo ambapo Afande Jakoya aliamua kupatwa na hasira na hatimaye akamfukuza. Yupo katika jiji la Nasionanti na yuko peke yake, hana ndugu katika jiji hilo. Alikuwa amepata mume na hatimaye amechezea shilingi chooni na mwanaume ameamua kumfukuza. Sasa je, ataenda wapi? Akakaa chini na kutafakari aende wapi, akakosa jibu. Akakaa chini akachakata mawazo yake hapa na pale akiwa anawaza. Akapata wazo kwamba ni bora aondoke moja kwa moja mpaka maeneo ya Jordan tena. Wakati yupo pale Nasionant, moja kwa moja alipata semitera tena nyingine ambayo yenyewe ilikuwa inaenda moja kwa moja mpaka Jordan. Kwa hiyo baada ya kuipata moja kwa moja ambayo inaelekea Jordan, aliamua kupanda na hatimaye akaanza kumwelezea yule dereva, na hatimaye hapo ndipo yule dereva alimwambia kwamba ana watoto kule Jordan, mke wake alishaondoka, kama atakuwa tayari ye yuko tayari kumuoa. Na hatimaye Kalista alikubali, na hatimaye wakafanya mpango. Alivyomfikisha tu Jordan, akamfikisha kwenye jumba lake na hatimaye akakaa. Hapo ndipo ambapo alianza kuishi. Tukirudi Jumbigwa, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, maana yake Jumbigwa huku Jackson, hapo ndipo ambapo aliamua kutoka maeneo hayo na kwenda Kamagole. Lakini kabla hajapanga safari ya kutoka hapo kwenda Kamagole, ndipo mzee Mkaraba alikuwa akifanya kazi za kuuza mitumba. Alipokuwa akiuza mitumba moja kwa moja, akiwa anapita kwenye hoteli moja, alikutana na kabinti ambako ni binti ambaye ni misi, pia ni mrefu. Hatimaye amebeba mtoto mgongoni na halafu amekaa amepoa kabisa mpaka yuko analia. Hapo ndipo aliposogea na kuanza kumhoji kwa nini analia. Hatimaye yule binti alimwambia ukweli kwamba bosi wake ameamua kumdhulumu pesa zake na hatimaye akamfukuza kwamba atoke kabisa hapo, hataki kumuona. Sasa hana namna ya aina yoyote wala hana sehemu pa kwenda, kwa sababu huku tena alipokuwa amepanga kwa ajili ya kuwa anatoka pale kwake ambapo alipopanga na kuja hadi pale kwenye hoteli na kuanza kufanya kazi, anadaiwa kodi na pia ana malaria ambayo inamsumbua, lakini hana namna yoyote ile ya kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuweza kujitibia. Baada ya kumweleza mkasa mzito huo, mzee Mkaraba alishikwa na huruma na hatimaye moja kwa moja aliamua kumchukua na kumpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake ambapo alipo Jackson. Akaanza kumwambia kwamba nina mtoto wangu ambaye Ni mtu mwenye ulemavu wa macho, lakini kuna mwanamke aliyekuwaga naye, lakini huyo mwanamke alileta shida, na shida iliyokuwepo ni kwamba alikubali vishawishi, hatimaye akashawishika na hatimaye akaamua kuondoka. Kwa hiyo kama endapo atamkubali mtu mwenye ulemavu, basi akubali ili aweze kumuoa. Hapo ndipo ambapo alivyoambiwa kwamba ampeleke aweze kumuona, na kweli alipelekwa moja kwa moja mpaka pale na hatimaye akamuona kweli, alimkuta akamuona. Huyu binti kwa majina alikuwa akiitwa Adivera au alikuwa wakimuita kama maarufu kama Mama Veronica. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa amembeba mgongoni alikuwa akiitwa Veronica. Alikuwa ni mtoto ambaye kama ana miezi 7 au 8 hivi. Kwa Adivera huyu moja kwa moja akasema kwamba amemkubali Jackson ili waweze kuishi pamoja. Hatimaye Jackson alifurahi sana kwa sababu ilikuwa imepita muda mrefu kidogo hajaweza kupata mwanamke, na yeye alikuwa akiwaza kwanza ni kwa nini hata Kalista aliamua kumkimbia na hatimaye akamwachia mtoto. Kwa hiyo pale ikawa kwamba furaha yake imerejea kwa sababu mwanamke amepatikana. Adivera alikubali na hatimaye moja kwa moja mzee Mkaraba akachukua pesa na kwenda kumnunulia dawa. Hatimaye akaanza dozi, akaanza kutumia dozi, na hatimaye baada ya kuendelea kutumia dozi, jioni baada ya kufika, Jackson pamoja na Adivera wakaondoka moja kwa moja mpaka kwenye famasia moja hivi ambayo ilikuwa ni ya rafiki yake na mzee Mkaraba. Hiyo famasia ndipo ambapo walipoenda, hatimaye wakapima afya na kujikuta wote wako salama. Wakarudi nyumbani akiwa Jackson ana furaha zote kumpata mwanamke, kwa sababu hakuwa na lengo la kutafuta wanawake ambao hawana watoto, kwa sababu alijua huenda hawajawahi kuwa na ndoa, kwa hiyo hawajawahi kuishi na mwanaume na wakajifunza zile tabia za kusema kwamba wavumilie. Na kabila la Adivera lilikuwa ni kabila ambalo watu wengi wanaamini kwamba ukioa binti wa kabila hilo huwa anavumilia sana. Hatimaye akawa amepata pa kuanzia. Alimshukuru Mungu huyu Jackson, akapiga magoti na kuanza kumwomba Mungu kwamba kama endapo hiyo ya kwanza haikuwa bahati yake, basi hii ya pili Mungu amsaidie iwe ni bahati yake na aendelee kuishi na mke wake mzuri kabisa, Mama Veronica au Adivera. Hamna tatizo la aina yeyote. Adivera Steve huyu aliendelea kuishi na hatimaye akaenda pale ambapo walipokuwa wanamdai kodi, akakusanya vyombo vyake vyote na kuvileta moja kwa moja kwa mzee Mkaraba. Akaanza kuishi. Wakawa wakienda shambani akina Binyesoni binti mwenye nahari zake, wanaenda pamoja na Adivera na anafanya kazi za shambani kule bila hata tatizo la aina yeyote. Hatimaye maisha yakaenda vizuri kabisa.
Baada ya wiki 2 kupita, Adivera alianza kubadilika, akawa anaondoka kule kule alipokuwa amepanga, anachukua wapangaji wenzake ambao ni mabinti na kuanza kutembea nao hapa na pale, wakijaribu kupeana ushauri wa hapa na pale. Na kuna wakati alianza kuwaleta mpaka nyumbani, hatimaye wakaanza kumshawishi sasa kwamba itakuwa vipi akubali kuolewa na mtu ambaye haoni, inakuwaje? Yaani anatoka hapo akiwa anatembea mtaani amemshikilia mkono mtu mwenye ulemavu wa macho, alafu akiulizwa huyu ni nani yako, anasema huyu ni mme wangu. Unaanzaje kwanza kusema kwamba huyu ni mme wako wakati ni mtu mwenye ulemavu wa macho? Hiyo ni aibu. Wakaanza kumwambia kabisa hiyo ni aibu. Kwa hiyo kutokana na tatizo kama hilo na vishawishi kama hivyo, Adivera Steve au Mama Veronica aliamua kuvipokea vile vishawishi na hatimaye moja kwa moja akaanza kuvifanyia kazi. Alikuwa anaenda shambani na wenzake, akaanza kuacha. Alikuwa na uwezo wa kumpelekea maji ya kuoga Jackson na kumpigia magoti, kumkaribisha ili aweze kwenda kuoga. Muda mwingine wanaenda wanaoga wote, anamuosha, lakini hiyo hali ikaja ikapotea na hatimaye ikawa ni lawama juu ya nyingine. Adivera akawa ni mwanamke mwenye lawama nyingi sana, kaanza kumlaumu mume wake pasina kuwaza kwamba endapo nikimlaumu kuna nini kitatokea. Lakini kwa vile tayari alikuwa ameshalishwa kasumba ya kwamba asikubali kuendelea kuishi na mtu mwenye ulemavu, na hatimaye na yeye alikubali, na hatimaye ndipo alipoanza kuleta matatizo kama hayo. Ilifika kipindi ambacho Binyesoni binti mwenye na hali zake pamoja na akina Zamda, akina Femia pamoja na akina James wakiwa wameenda shambani, moja kwa moja yeye alikaa akasema kwamba anaumwa, na hatimaye baada ya kubaki nyumbani alitumia kigezo cha kumpelekea maji ya kuoga Bwana Jackson, lakini kumbe alikuwa na sanduku ambalo alikuwa akiwawekea pesa watu mbalimbali, fedha za Jessica, zilikuwemo fedha za akina Femia, zilikuwepo fedha za kina Jacobo. Akampelekea maji aoge. Alimpetipeti sana siku hiyo na hatimaye akampelekea maji, ingawa hakuingia na yeye tena na kuanza kumuosha au kuoga pamoja. Kwa hiyo wakati yuko huku, yeye moja kwa moja Adivera aliamua kuchukua funguo na kufungua lile sanduku, na hatimaye alivyokagua kagua akazipata zile pesa. Aliamua kuzichukua na hatimaye akawaita marafiki zake moja kwa moja, wakaja wakamsaidia kuchukua vyombo, wakabeba vyombo, na hatimaye akaja akamwambia akiwa bafuni Jackson kwamba anaenda kufua nguo. Kumbe tayari walikuwa wameshabeba kila kitu, yeye na marafiki zake wale waliokuwa wapangaji wenzake mabinti. Moja kwa moja akaondoka. Kumbe ameondoka na ameondoka na pesa za watu. Jackson baada ya kurudi aliumia sana, kwa sababu alikuta sanduku lake limefunguliwa na vitu vimechukuliwa, pesa zimeenda. Kuangalia labda eti kuna nguo ambazo wamepeleka kweli Adivera kwenda kufua, hamna.
Zipo kwenye kamba tu humo chumbani, hamna nguo yoyote ile iliyopelekwa. Hapo ndipo ambapo mdogo wao ambaye anaona sasa mmoja hivi ambaye ni mtoto wa mama yao mdogo alipokuja akaanza kuambia, nyinyi hamjui shemeji ameondoka, sio kwamba eti ameenda kufua. Na hapo ndipo ambapo alipopigiwa simu mzee Mkaraba akaja na kufuli kubwa na hatimaye akaamua kupafunga kabisa sehemu ambapo anapolala yeye pamoja na mke wake Bi Nyesoni, binti mwenye na hali zake, ili hata kama atakaporudi asije tena kaiba na vitu vingine. Baada ya hayo yote kutokea, moja kwa moja ndipo ambapo palipopatikana baadaye fursa kwenye media kuanza kutafuta wachumba, na yeye hapo hapo aliamua kutafuta wachumba na hatimaye akapata kama namba mbili ambazo zilianza kumfuatilia sana bwana Jackson. Namba hizi mbili zikaendelea kumfuatilia kama ilivyo kawaida, na hatimaye kuna wengine ambao walimpigia simu wakaanza kumwambia kwamba hawawezi kuja, kwa hiyo wanahitaji nauli. Na kuna wakati ilitokea wakati Jacobo anaendelea kusoma huko na kuna vifedha na vipata huko vya mkopo akiwa chuo. Kwa hiyo moja kwa moja alimuomba mdogo wake fedha na hatimaye akamsaidia 57,000, akamtumia binti mmoja kwamba angeweza kuja, lakini alifunga simu na hatimaye hakuweza kuja. Lakini katika hao hao ambao waliomfanyia mabaya kumtapeli pesa, kuna wawili ambao waliendelea kumfuatilia. Baada ya kuendelea kumfuatilia moja kwa moja, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake katika kanisa ambalo wanasali. Alikuwa ana mtoto wake ambaye ameolewa humo Jumbigwa. Moja kwa moja ndipo ambapo jamaa huyo sasa ambaye yeye ni tajiri kiasi chake na ni mtu mwenye ulemavu wa macho, hapo ndipo ambapo alipoamua kumuita bwana Jackson ili aweze kwenda, kwa sababu alikuwa akikusanya watu wenye ulemavu. Na hatimaye yule binti aliacha namba akapewa Binyesoni, binti mwenye na hali zake, akajaribu kuongea naye, akaongea na huyo jamaa kwamba wanataka waanzishe chama cha wasioona, tawi la chama cha wasioona. Lakini baada ya kuwakusanya wengi, maanake tayari na Jackson naye alikuwemo. Akiwa anaendelea kuwasiliana na wachumba zake hao hao wawili, mpenzi msikilizaji, ingawa hakujua ni yupi ambaye atakaoleta manufaa, ingawa mmoja alikuwa kidogo anamchunia chunia, lakini mwingine alikuwa yuko comfortable, kila wakati ni kumpigia simu, kila wakati message. Akajua ni bora abezi na yule ambaye anamjalijali sana, kumpigia pigia simu kujua ameshindaje, anaendeleaje. Yule mwingine kidogo akawa kama amempotezea hivi. Huyu jamaa ambaye ni asiyoona aliyekuwa ni kigogo wa huko maeneo ya Kamagole alikuwa anaitwa Mr. Mawanga Mwamono. Huyu Mawanga Mwamono ndo ambaye aliyekuwa akitafuta watu wenye ulemavu ili aweze kuanzisha tawi la chama cha wasioona. Moja kwa moja Mr. Mawanga kwa hiyo alifanya kila jitihada na hatimaye Jackson akapanda gari na kwenda kwake, akiwa ameenda kama kumtembelea hivi.
Huko huko maeneo ya Kamagole. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 74 ya Maisha Yangu Halisi imeishia hapa. Tumemuona Adivera ameondoka moja kwa moja, akaondoka na fedha akiwa ameaga kwamba anaenda kufua nguo, na tukaona pia Yakobo amempatia kaka yake pesa kwa ajili ya kuweza kumtumia shemeji yake ambaye aliyempata baada ya kutuma meseji kwenye redio ili aweze kupata wachumba, na hatimaye huyo binti ameamua kuzila hizo hela na hatimaye hakuweza kuja, na ilikuwa ni 57,000 kwamba hiyo ndiyo nauli, na hatimaye alikula na hatimaye hakuja na simu akazima. Lakini wakabakia wale wawili ambao waliendelea kumtafuta, ingawa mmoja alikuwa na delay, mwingine akiwa amekubali kila wakati anamtafuta. Na tukamuona Mr. Mawanga Mwamono akiwa anatafuta watu wenye ulemavu wa macho ili aanzishe tawi la chama cha wasioona. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Kwa maoni na ushauri, kama unapendezwa na simulizi zinazoendelea kutoka humu pamoja na makala mbalimbali, tafadhali subscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendeshwa kwenye chaneli hii. Ni kuage kwa herini mpaka sehemu yetu ya 75 ya Maisha Yangu Halisi. Niseme alamsiki.
Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa.